Sasa hayo ni maji. Maana yake nani kayaweka?
Hiyo ni sheli yenyewe.
Ni sheli.
Sheli.
Maji ya sheli. Nani kaweka maji ya fundi? Watu gani?
Hiyo ni watu wa sheli wenyewe.
Sasa tunaiambia serikali inafanya nini?
Ndio hivyo tunasema.
Watu wa udhibiti wanafanya nini?
Unajua sasa hivi rushwa imekuwa ni nyingi, ndio maana uchakachuaji unakuwa mkubwa. Na ndio maana hata vitu kama hivi vinakuwa vinatokea.
Hivyo weka sehemu.
Unajua hata sasa hivi kila mtu wote au kama wafanyabiashara wakubwa na maamuzi yoyote pasipokuwa na serikali kujua kwamba hili swala lina madhara au halina madhara.
Sikiliza. Kule hakuna dumu, kuna nini box, chukua, tafuta dumu lolote chini hapo. Au weka hapo juu, liweke kwenye sehemu safi.
Wao kwa sababu wao wanachotaka ni maslahi yao tu binafsi, haijalishi kwa watu wote wanaowazunguka. Ndio hii changamoto inatokea. Kwa hiyo hata watu wa sheli wenyewe wanafanya chochote kile, na wewe huwezi kuongea kwa sababu hauna sauti, hauna nguvu ya kufanya kitu chochote.
I say.
Kwa hiyo ndio iko hivyo, na ndio maana hata sasa hivi kuna matabaka, unakuta tajiri tajiri, maskini maskini.
Fundi maendeleo? Fundi mkuu yuko wapi?
Ametoka hapa sasa. Ametoka sasa hivi hapa.
Kapata nini? Hiyo tenki imeshalishusha.
Ndio nalishusha.
Fundi, hii shida yote ni kwa sababu yako. Leo watu wa wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Jana nilikuwa na vijana watatu. Kwa sababu mimi ulinipokea mtu wa kawaida. Mimi ni mtumishi wa Mungu. I'm a servant of God. Nazunguka Tanzania hii kwa gharama kubwa sana na timu yangu zaidi ya watu 12. Ngoja nikwambie bwana Padi nani? Jina lako nani? Mpadi. Mpadi. Mpadi, jana nimekuheshimu sana Padi. Jana nimekuheshimu mno. Kwa nini? Uliona tatizo lililofanyika Dar es Salaam. Na Dar es Salaam niliwaeleza tatizo ambalo lilikuwa Morogoro. Fundi mkuu anaitwa Veda hakunisikiliza. Nilimwambia Veda hivi, I'm a servant of God. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia hivi, hiyo pampu yako usiwachie vijana kufunga pampu. Funga wewe. Veda akaacha vijana hao.
Wawili.
Sikiza kwa makini vijana, sikilizeni. Sikilizeni kwanza naongea mimi. Akaacha vijana wawili. Yeye akaenda wapi? Akaenda kule mbugani pale kule kwa nani?
Mikumi.
Mikumi. Akaenda Mikumi. Karudi baada ya siku mbili. Na kuja kuendesha gari, tuanze safari ya kuja kwenye Injili. Mpadi, moshi uliokuwa unatoka kwenye gari ni heli pampu ile ya zamani. Nikampigia simu, rudi. Nimeshinda kutoka Morogoro, nimekomea pale Mikese. Akakaa siku mbili hajaja, apiga simu apokee, ndio akaja akafika. Nikamwambia kwa nini nilikwambia usifanya wewe ukaachia vijana? Nisikilize. Na maana mambo yatakusaidia haya. Yatakusaidia. Akasema oh, sasa kaambia angalia gari ina shida gani? Moshi, afu gari haina nguvu, haipandi mlima. Alafu maji ile coolant imeshuka yote. Tukaongeza nyingine, tunarudi shida kubwa, sio nini nini, sio feni. Alipofika, alipoangalia pump, kumbe imefungwa nje. Sio unanielewa? Akaona boti zimepwaya, pump iko nje kabisa. Hii ni gari kwa ajili ya Injili. Maana yake ni kwamba nimekwama kwenda kwenye Injili, shetani amenizuia na watu wamenizuia kwa sababu hataki kunitii. Mimi sitaki wanitii tu wana maombi. Ni kila mtu lazima anisikilize. Niwe gereji, niwe wapi, hata kama ni hotelini. Nikikwambia neno ukilipinga neno langu, mabaya nakupata. Jana nikakwambia fundi huyu hakuonyesha umakini, ndio maana hiyo raba haikuwepo, tukaiweka. Ukafanya kazi jana vizuri. Nikakwambia tuenda pale. Nikakwambiaje? Oili gani nataka? Sema ni watu wa kusikia. Wewe ukaweka nini? Nilikwambia weka hayo oili ya toto. Ukakataa kuweka oili ya toto, ukaweka ya kwako. 100,000 na ngapi nilikulipa? Haya. Imekubali imekataa? Laki, hasara shingapi?
150,000.
Kujumlisha muda, kujumlisha gharama za vijana za leo. Na kurudia tena, kutokusikiza neno langu ni sawa ambavyo wana maombi nilionao hawasikilize maneno yangu, hasara inawapata. Sio, unanielewa kitu? Mama mmoja napita barabarani kuta msiba. Majuzi tu hapa. Tumetoka tuko Morogoro.
Yeah.
Tukota msiba barabarani.
Tena Mazimbu Road tunatokea.
Basi mbona tukamwambia, mwambie huyu mama hiyo gari mbili zitoke barabarani. Aje hapa apaki, nikaonyesha eneo mimi. Aje apaki hapa na mimi nipite. Yule mama kajibu matusi. Bila kujua naongea na nani. Nimemtuma kijana wangu. Mama, toa gari apaki pale. Wewe chukua funguo kama ni dereva. Akampa kijana wangu. Mimi ni dereva kweli, haina shida. Usipaki huko. Huyo anakusema apaki huko, anapajua. Apaki huko. Akatoa maelekezo yeye, gari inapotakiwa kupakiwa. Akasema paki hapo. Sio, unanielewa? Niangalie machoni. Akasema paki, akakataa neno la.
Mimi nimepewa dhamana na mbingu. Mtu ataishi kwa neno langu. Nikisema fanya hivi fanya. Usipofanya hasara. Ile mama akamwambia kijana, paki gari hapa. Akatangulia mwenyewe kwenye eneo. Kweli kijana wangu akaenda kupaki pale gari. Kumbe bana pale kuna top, ni pakavu juu, kumbe chini ni pameoza. Si gari ikazama mpaka difu. Noa. Sasa mimi nikamwambia mtumishi wa mimi ni mtumishi wa Mungu. Akikwambia neno fanya. Kwambia fanya pale fanya. Tukaona tukabidi sisi tuondoke. Gari imepakiwa kwenye tope, limezama. Watu 20 walikuja kuitoa, hakuna. Kwa hiyo hivi ninavyoongea na wewe, nakwambia tena. Sasa hivi umeenda kule. Wewe sio mtu wa kuzunguka zunguka. Sikiliza. Nimetoa leo toto hiyo engine. Tumenunua tena laki 91,000 hizo. Wewe jana laki 40 ya kwako ambayo ni fake. Sio kwa nini umetuuzia bei kubwa, maana umetuibia hela hapo. Angalia wa vijana. Wewe hauma uchungulii kinachoendelea, wewe ndio engineer.
Niko na brother hapa. Huyu mwenye shahidi flow. Ameona muda wote hapo, lakini nimetoka tu mara moja naenda kupokea simu mara moja nimerudi.
Lakini fundi hii sio kilikuu wala sio hiyo IST.
Kwenda mbali sio.
Sasa wewe fundi, mimi nataka nikuulize swali.
Hii gari gharama yake ni kubwa.
Nataka nikuulize swali. Ni mafundi wangapi ambao kama wewe? Yaani mafundi wangapi? Kwa mfano, unaona tukio lilofanyika hapa Dar es Salaam na penyewe kwa hivi hivi. Morogoro imekuwa hivi hivi. Maanake
Ni gereji nzima Tanzania.
ni gereji zote Tanzania. Ni gereji zote.
Mimi
Yaani wewe unaweza ukatubu, si ndio?
kile kitu kimoja. Huyu jamaa yani niko hapa muda wote na nani?
Ukafanya vizuri.
Huyu jamaa niko naye. Yaani aulize nimetoka mara moja nimeenda kupokea simu nimerudi hapa. Huyu mwenyewe tu dakika moja.
Yaani wewe hujanielewa mimi.
Sijatoka muda mrefu. Yaani hapo kazi yote na haya mafuta unayoona hayo yote.
Hujanielewa.
Mimi mwenyewe ndo nimeaddress.
Yaani mimi unasikia?
Huyu mwenyewe shahidi wake kabisa.
Yaani shida ni moja.
Sikiliza kidogo sasa.
Shida sio kwamba wewe umekosea. Shida ni kwamba mafundi wote hata kwetu tulikotoka na penyewe wamefanya hivi hivi, sio wewe tu. Sasa wewe ndo hao mafundi wenzako wewe utasema sawa, mimi nimetubu, si ndio?
Sawa, sasa ngoja niwasahihishe mafundi wenzangu.
Tutaenda Ruvuma. Haya, mafundi gereji wa Ruvuma, mafundi gereji wa Ruvuma
Sasa sikiliza sasa. Ngoja niwasahihishe mafundi wenzangu. Unaelewa?
walioko Ruvuma.
Wote tukisema mafundi wafanyaji kazi kwa sababu hapa huyu jamaa yupo. Sawa. Hayo mafuta yote tunayaona nimedrain mimi mwenyewe. Unaona yani na kitendo cha kutoka hapo sio kwenda kupokea tu simu peke yake.
Nimekuona mimi ndio.
Nimetoka hapo kama umeona nimepita nimeenda kule nimechukua sabuni nikanawa mikono. Sawa. Nimetoka pale nimeenda ofisini nimechukua simu nimeangalia message zilizokuwepo, nimepokea, nimemalizana nayo, narudi tena naendelea na nini? Naendelea na kazi.
Sasa mpadi iko hivi. Leo ilikuwa tushushe tenki. Tumeingia kwenye kazi nyingine kubwa zaidi kama ya jana. Angalia muda wa kwenda kuhubiri Injili. Tunapaswa kuzunguka hii Mtwara tuimalize leo na kesho. Kesho kutwa twende Ruvuma. Sio, umeelewa?
Haina shida.
Maana yake umetuzuia kwenda kuhubiri Injili wapi? Ruvuma. Yaani ametuzuia. Sikia kaka. Huyu bwana amenipokea pale jana nikasema sasa watu wa Mtwara wakarimu sana. Unajua alinionyeshea usmart wa kiinjinia. Mimi ni engineer. Kabla Mungu hajaanza kumtumikia, mimi ni engineer. Huyu bwana alinionyesha usmart ambao sijawahi kuona kwa fundi yoyote.
Ndio.
Yaani aligundua karaba kadogo sana. Lakini leo angalia alichonifanya. Namwagiza chukua oil ya Total. Angalia oil aliyonunua, sio ya kampuni gani. Gari gia zingi. Tatizo ambalo halikuwepo. Haya, vijana hawa leo wote wanatakiwa walipe. Hela inatoka kwangu. Nimenunua oil nyingine, sijamtoza kwamba lipa wewe.
Bwana kuja vipi?
Haya, afu anakuwa anaondoka ondoka. Anapoondoka mimi najisikia vibaya.
Hamna brother.
Kaka, wanakurekodi, kaa chini hapo.
Hamna brother mwenyewe anaona muda wote anapambana. Unaelewa?
Yaani anaweza kukuona lakini labda anapoona unatoka yeye riziki moyo wake.
Bro mwenyewe muda wote anapambana.
Wewe inabidi ukae chini usitoke. Yaani bora nitume mwanafunzi leta kitu fulani mwenyewe kwa hapo hapo.
Ndicho mimi ninachotaka.
Jambo dogo tu ndio anachotaka yeye kaka. Kaa hapa hapa usitoke.
Nashukuru sana baba.
Hilo limeisha sasa.
Sasa watu hawataki kutii. Yaani Tanzania ni wabishi, Afrika yote ni wabishi, hawataki kuelewa. Mimi Mungu alichonipa ni kwamba nikisema neno ukinipinga umeishi.
Maisha ndio.
Yaani nikwambia fanya hivi, usipofanya hasara yake
Swala yake ni kubwa sana.
kaka ni kubwa mno. Yaani haijalishi wewe ni nani. Ila nikisema tu wewe hapo usifanye, kaa fanya hivi. Kuna mtu mmoja nilimwambia toka hapo. Hapo toka, alikuwa amekaa chini ya mti. Namwambia toka hapo. Wala hamna upepo hujaja, ghafla upepo ukaja ukamshia mtu ukampiga akavunjika mgongo. Ameparalyze mpaka leo. Toka hapo.
Wewe pisha hapo, toka toka.
Nilimwambia tu toka hapo. Basi, wewe nani bwana? Nikamwambia toka hapo. Siku moja tuko na gari na kuna hizi service lot. Nimeingia service lot. Nataka sasa kutoka kuingia barabara kubwa, nilikuwa nafanya nanunua maji dukani. Kwenye ile culvert ili tuingie barabara kubwa ya lami, kulikuwa na coaster iko mbele yangu.
Namwambia bwana, hapa nampigia honi na mimi nipite. Yuko tu amesimama anaongea na simu kule ndani. Nikateremka, maana njia ndio hamna alternative. Nikashuka nikamfuata kaka dereva, toa gari hapa na mimi nipite au rudi nyuma kama bwana na mambo yako. Ah, wewe uko wewe nani bwana? Si vyema kupaki gari hapa. Ndio. Ani akatukana. Haina shida. Basi mimi nikatoka nikazunguka upande wa pili. Ile tu naingia barabarani nikakutana na gari. Umeelewa? Nitoka lori huko ilikotoka, ilikutana naye hapo. Sio umeelewa? Yaani ilimpiga, hivi tunavyoongea maana yake hayupo duniani.
Bonge.
Sasa kwa nini tuishi hivyo? Kwa nini usisikie ninachokuambia? Fanya hivi, fanya.
Leta
Fanya hivi. Angalia sala yote tunashuhuda yote ya sala ya mtu mmoja. Nimeenda Shell hapo Dar es Salaam hapo. Namwambia jamani, haya mafuta mmeyacheki, matenki yenu hayaingizi maji.
38. 38.
Matenki hayaingizi maji mvua ikinyesha. Ah, kama uamini Shell, sisi tunaaminika sana. Matenki yameharibu pampu. Shell zimeharibu pampu yangu. Shell za Dar es Salaam. Umeelewa? Zimeharibu pampu. Ah, tunashusha tenki, tumenunua pampu mpya milioni 3,400,000 zimeondoka. Gharama mpaka service mpaka tunafika hapa Mtwara. Mpaka jana milioni 15.
Ndani ya wiki hizi.
Mpaka jana ndani ya wiki mbili. Mpaka jana milioni 15.
Alafu yote ni kwa sababu fundi anaambiwa fanya hivi anagoma. Huyu jamaa aliambiwa hao wasaidizi wako hao bado wanafunzi hao wafelisha. Hawana waamini, akaenda wapi? Akaenda Mikumi. Kesho yake kurudi anakuta amefunga pampu ni pesa.
Sasa sisemi sheli zote sio waaminifu. Dar es Salaam kuna wizi sana. Baadhi ya sheli, sio zote, wanachakachua mafuta. Na hii barabara nilienda huko Moshi, hivyo hivyo, hiyo Kilimanjaro. Baadhi ya sheli wanachakachua mafuta, wanatuharibia sisi. Tunataka tuhubiri injili, tuiponye nchi yetu, tuko kwenye maombi ya kuombea taifa. Alafu unafika sehemu tena kumilia mafuta, mafuta kuenda kuharibu pampu. Gharama ya kuchakachua kidogo tu. Unachakachua mafuta kidogo tu. Unataka labda uingize milioni 1. Unakwenda kuharibu magari, karibia magari milioni 2. Yameharibika. Ni hasara kubwa sana. Alafu unataka uchumi ukue. Uchumi utakuwaje? Kwa hiyo hii ni shida ndugu yangu. Fundi bana, mimi sitaki utoke kwenye gari mpaka gari ipone.
Haina shida mimi sio.
Kama ni kula utalia hapa. Kama ni simu wakuletee hapa. Kila kitu fanyie hapa hapa. Kaka, hapa tuko Mtwara bado hatujaenda Ruvuma, hatujaenda Mbeya.
Kweli. Wewe fundi usitoke ukae hapo hapo mwanzo mwisho.
Hamna tu ameniona watu nipo mwenyewe.
Mkuu mimi nalisimamia, huyu atoki.
Nashukuru.
Mimi nalisimamia mwanzo mwisho.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.
Yaani huyu atoki.
Nakushukuru sana.
Shida mimi sio mtu mzuri.
Wewe ulikuwa mtu mzuri jana.
Wewe umeshamuuzi kwanza, inabidi umtake radhi kwanza,
Jana ukutii.
Wewe ulikuwa mtu mzuri jana.
umeshamuuzi.
Ulipokataa kutii maagizo yangu, ubaya umekuingilia. Ili kwambia kachukue total.
Wewe
Akakataa.
Sasa mkuu
Hizi gari Pajero hizi hazitaki, zina kodi hizi. Ukikosea tu kitu mpaka utawapigia Japan. Mimi nakwambia.
Ndio.
Hakunisikiliza.
Kwa nini bro huja nani unatoka toka kwa nini bro?
Na wewe unafanya kazi ya garage ya magari.
Kazi ya magari.
hivyo sasa kolera.
Hapa hapa.
Simamia huyu jamaa.
Mimi namsimamia huyu. Huyu atoki hapa.
Sasa fundi inabidi wewe mwaminifu sana kwa sababu mwisho wa siku tunafungua ubalozi huko.
Unajua nataka Watanzania na dunia na Afrika wajue kwamba Mungu anapaswa kuheshimiwa. Yesu akasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litakalotoka katika kinywa cha Bwana. Sasa Bwana hatumii miti, anatumia watu, watu waliowaamini, watumishi wake. Sasa watumishi wake sio kanisani tu, kila mahali. Nakupa maelekezo, fanya hiki, fanya hiki. Ukifanya unafanikiwa. Na ndio wokovu. Yesu akamwambia yule kijana tajiri, kauze vitu ulivyo navyo wape maskini. Kwani alitii? Hakutii. Okay, alienda wapi? Ameshika amri, lakini akaliasi neno la Mungu. Zakayo, Yesu amefika kwa Zakayo. Zakayo akasema, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama kuna mtu nimemdhulumu namrudishia mara 4. Alitii neno la Mungu. Ndugu vijana wangu hawa.
Njoo tenki na uchafu, njoo tupige picha yale maji chini yale.
Kwanza mna maji.
Na maji chini yamejitenga. Pige picha ya maji.
Tikisa ile ionekane.
Maji hapo vipi?
Kabisa yale maji yamekaa kama utafikiri kama kitu fulani amejiganda. Yaani ukifuata hapa.
Nimeona. Sasa hayo ni maji. Maana yake nani kayaweka?
Hiyo ni sheli.
Ni sheli.
Maji ya sheli.
Nani kaweka maji ya fundi? Watu gani?
Hiyo ni watu wa sheli wenyewe.
Ongea kwa msisitizo.
Sasa tunaiambia serikali inafanya nini?
Ndio hivyo tunasema.
Watu wa udhibiti wanafanya nini?
Unajua sasa hivi rushwa imekuwa ni nyingi, ndio maana uchakachuaji unakuwa mkubwa. Na ndio maana hata vitu kama hivi vinakuwa vinatokea.
Hivyo akasema.
Unajua hata sasa hivi kila mtu wote au kama wafanyabiashara wakubwa wana maamuzi yoyote pasipokuwa na serikali kujua kwamba hili swala lina madhara au halina madhara.
Sikiliza. Kule hakuna dumu, kuna nini box, chukua, tafuta dumu lolote chini hapo. Au weka hapo juu, liweke kwenye simu safi.
Wao kwa sababu wao wanachotaka ni maslahi yao tu binafsi, haijalishi kwa watu wote wanaowazunguka. Ndio hii changamoto inatokea. Kwa hiyo hata watu wa sheli wenyewe wanafanya chochote kile, na wewe huwezi kuongea kwa sababu hauna sauti, hauna nguvu ya kufanya kitu chochote.
I say.
Kwa hiyo ndio iko hivyo, na ndio maana hata sasa hivi kuna matabaka, unakuta tajiri tajiri, maskini maskini. Kwa hiyo issue ndio iko hivyo, na ndio maisha tunaoishi sasa hivi. Mtu wa chini hana sauti. Hata wewe leo bro unaweza ukasema bwana, ukaenda sheli pale, bwana mimi nimeweka mafuta ya maji, ukawaonyesha, atakwambia a ulikuwepo wapi?
Nipe dumu ambalo liko vizuri.
Nilikuwepo Mtwara. Mafuta uliweka wapi? Da, hapana, hizo itakuwa sheli za Mtwara hizo. Wamesha kukiuka tayari. Kwa hiyo ni tatizo.
Umeona Umeona hiyo kitu?
Kwa hiyo ni tatizo.
Shikia.
Yani wanasukuma ile pira kwa mtu mwingine.
Ona maji hapo.
Kwa mtu mwingine tafsiri
Piga hapa
Pengine watakuwa wamekuwekea kule.
yake kwamba hapa tayari ni mtu wa Mtwara, sio wa Dar es Salaam.
Umewekewa sehemu fulani.
Weza kukuoji tu bwana, wewe mafuta umeweka wapi?
eh.
Ah bwana, mimi nimeweka sehemu fulani. Hapana, hiyo ulikotoka huko bwana. Si mbona kama kawaida yetu za reli.
Tafuta nani hiyo, tafuta dumu ambalo liko safi, nani tukate tuyatoe hayo tualoweshe.
Na hizi issue mara nyingi zinatokea ikiwa mafuta yako chini kabisa. Mafuta yakiwa yako chini ndio pump ile inanyonya na maji moja kwa moja.
Ah, okay.
Haya mafuta yote unayoyaona chini lazima utakuta maji. Aidha unakuta kwenye meli yanaingiza maji, yanapopiga yakichukuliwa yakiwekwa mle kwenye matenka yao chini mle. Kwa hiyo mwishoni, watu wa mwishoni, wa mwanzoni mnaweza kama mnachukua mafuta hakuna chochote, kwa sababu maji ni mazito na ndio maana inaenda kukaa chini, mafuta ni mepesi na kuja juu.
Sawa.
Kwa hiyo mafuta yakishafikia ile level ya chini, ina maana pampu ina uwezo wa kunyonya na maji moja kwa moja.
Kwa hiyo moja ya njia ya kulinda pampu isiharibike ni kutokuruhusu
Kutokufanya yafike nusu tenki weka mafuta.
yafike nusu.
Nusu tenki weka mafuta.
Unakuwa na
Sasa unakuwa unafanya hivyo kwa ajili ya wizi. Mtu ambaye ana kipato cha kutosha anafanyaje?
Sasa kwa kipato
Mimi naomba serikali hili jambo iliangalie. Serikali simamieni udhibiti hasa kwenye eneo la mafuta. Tunapata hasara sana ya magari. Mafuta yanawekewa maji, sheli zinaweka maji, wengine wanaweka sio diesel, sio matenki yao chini wanajengaje? Hebu tafuteni udhibiti wa ubora. Sio watu wa vitengo wa vidhibiti vya ubora. Wanaweza kukagua matenki kwenye sheli zao kwamba je, mvua ikinyesha matenki haya ya sheli hayaingize maji? Haya, kule wanapotunzia mafuta depo kubwa, maji hayaingii. Tunapata shida.
Na kingine kinachosababisha haya matenki wanayotumia katika vituo vya mafuta ni yanakuwa ni ya muda mrefu, kwa hiyo yanatengeneza leakage. Yaani unaweza kukuta tenki la mafuta linalochimbiwa lile chini, unaweza kukuta liko chini labda ndani ya miaka 10, 15, hayafanyiwi service ile ya mara kwa mara.
Kule chini.
Kwa hiyo chini linaenda lile tenki au yale matenki yanatengeneza kutu, yakishatengeneza kutu baadaye yanatengeneza leakage. Kwa hiyo kipindi cha masika kinachokomvua ni kali sana, ina maana maji yananywea kule chini. Kwa hiyo lazima yapate gepu ya kupenya katika mle matenki, kwa sababu tayari yanakuwa ni chakavu, ni ya muda mrefu. Na hata hiki kitu kinatokea. Na kingine ndo kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba muda mwingine haya mafuta pia hata kwenye meli za mafuta zenyewe, kwa sababu zinapopita kwenye bahari kubwa inaweza kukutana na upepo mkali huko, maji nini yanaenda yanachanganyika. Kwa hiyo akishafika yule Mchina anapokuletea mafuta au Mwarabu anapoleta mafuta, yeye hana muda wa kukagua yale mafuta. Yeye anachofanya, unataka mzigo wako, anakupakulia mafuta yako, wewe ukipakia kwenye matenka yako, kaendelea na shughuli zako. Lakini vile vitu havikaguliwi, na hata kama hawa TBS wanapokuja wao kuja kukagua, kwa sababu hata ukienda kwenye vituo vya mafuta vile ambapo wanakuwa wanawauzia wateja wa kawaida wa kwenye masheli madogo madogo, waga panakuwa na TBS pale wanakagua. Lakini TBS kama yeye atapewa labda kiasi fulani, hata kama mafuta akiona na shida, hawezi kusema kwamba bwana mafuta ya shida fulani.
Na ameshapewa posho.
Yeye tayari ashachukua posho yake, ameshathibitisha mafuta yametoka. Na ndio maana vituo vyote, depo zote za mafuta lazima ndani yake kuwe na TBS. Ina maana TBS ndio mthibitishaji wa yale mafuta. Hakuna kituo chochote kikubwa ambacho kinachouza mafuta kwa uzao wateja wa kawaida asipokuwepo TBS pale biashara ifanyike. Kwa hiyo TBS lazima awepo na ndio mthibitishaji wa kuruhusu mafuta yaende nje kwamba mafuta yako sahihi.
Hiyo ina maana hata kama mafuta yatakuwa machafu, yatakuwa sijui yakoje, ya nini nini, TBS kwa sababu yuko ndani ya kampuni ya mtu hawezi kukaa kuiharibia kampuni yake wakati yuko pale anaangalia ishu zote. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuthibitisha ili mradi kwamba yeye na familia yake inufaike kupitia pale anapofanya kazi. Kwa hiyo hizo changamoto zote hizi zinawakuta wateja wadogo wadogo, anomiliki Pajero, anomiliki Mitsubishi, akiweka mafuta, bwana mimi gari yangu inafanya hivi, gari haina nguvu nini. Zile ni changamoto ambazo zinakutana nyinyi mtaani. Na yeye pia mtu wa depo anaweza kujitetea pia, bwana mafuta yalitoka, TBS walikuwepo, hiki TBS hawakuona, waliona.
Wewe nyanyua.
Wewe mpokeaji wa mafuta uliona? Huwezi kusema bwana mimi nipokea mafuta lakini niliona machafu. Huwezi, kwa sababu wao wanakutilia kwenye tenka ambalo limefunikwa. Wao wakileta pipe zao za mafuta wanaweka pale, wanakutilia nani lita zako
Chia mafuta.
Wewe uko sinyanyue.
lita 7,000 lita 8,000 unabeba unapeleka kwenye kituo chako cha mafuta.
Subiri.
Kwa hizo changamoto zipo tu nyingi.
Nyanyua wewe.
Say. Kicha tatizo ni kubwa.
Yeah.
Ni tatizo kubwa, sijui litaisha lini. Sijui litaisha lini. Sijui.
Nyanyua kwa nyanyua. Usiachie. Nyanyua juu, nyanyua juu, lisha chini. Weka chini, weka chini, weka chini.
Usichanganye na yale.
Eh.
Sasa unaenda wapi tena?
Nakuja sasa hivi naenda benki mara moja Nakuja sasa hivi.
Ndio unakuwa hapa.
Ah, poa. Eneo ndio niongee na mtumishi hapo.